Store City Mall, Macjuice Sinza Afrika Sana, Nifa Store Mwananyamala na Sanara Mikocheni. Imedhaminiwa na Wasafi Media, African Boy Brand, Hennessy, The Lab na Hugo Domingo.
Fresh Weekend.
MWAISA Mtumbadi.
Unyama.
Bwana. Mara mwisho wewe kwenda kuwatembelea washua unajitengenezeaga hiyo kwa muda gani? Yaani kwamba mimi bwana kila ikifika muda fulani lazima nirudi kwanza nyumbani. Kuna watu wengine hapa ndugu yangu du.
Kitambo.
Mwaka wa 6 huu.
Bwana, kitambo.
Mtoto kamaliza hadi shule.
Sio unyama, lakini huwezi jua mtu anapitia nini. Wengine ni malengo fulani. Mimi nilikuwa napenda kwenda mara kwa mara, lakini kuna malengo fulani natakiwa uwe na, sio unaenda kinyonge pia. Unarudi daily bu una kibunda tu daily, ya sasa unarudi kufanyaje mdogo wangu?
Bunda.
Basi tu simu ziite.
Simu tu ziite bwana fresh.
Okay. Bora tu simu ziite kama unarudi bila bunda leo.
Na miamala.
Kwa kuna malengo miamala fulani, kwa sababu ukienda kule ni bunda pia likatumika, unaenda kuchukua blessing, lakini pia lazima watu enjoy, wajue umekuja mzee wangu. Sasa leo buku tena kinyonge mdogo wangu tena. Kwa sababu unyama.
Inakuwaje yani?
Kwa hiyo ni malengo nadhani tutofautiana. Lakini ni muhimu kwenda.
MWAISA. Okay. MWAISA, reaction ya wazazi ilikuwaje baada ya kweli umepitia changamoto hiyo za kusimamishwa kazi, ukaamua kujitafuta kwenye comedy? Reaction ya wazazi ilikuwaje baada ya kujua kwamba wewe ile career yako ambayo ulikuwa unaifanya umeachana nayo na sasa hivi uko kwenye career nyingine?
Kwanza bi mkubwa wangu kabla sijaanza kufanya mchongo nilimtumia hii miayusho hii. Nikatengeneza pa pa pa. Na baby sasa mdogo wenu. Sasa tukana mdogo wenu yeye anaaminia, mimi siamini sasa. Yeye anaaminia kushare, wenzio wanapenda kichiza. Basi kwa unashare sema miayusho sasa mimi nitaonekanaje job hapa sio unyama. Sasa job yenyewe inakusingua sasa hizi sasa unafanyaje? Una survive vipi? Mimi bi mkubwa wangu tuna story sana. Hatuwezi kupita siku 3 4 hatujaongea. Nikamtumia bi mkubwa akacheka sana. Nikamtumia WhatsApp. Akaangalia akacheka sana. Afu akanirudia. Mbona kama ni unyama? Nikasema unyama afu yeye akasema hii itakuletea bunda, unajua utakota na bunda. Kuna bunda tena. Mimi sioni bunda itatokea wapi. Afu hapo mimi kipindi hicho hata sijui kwamba YouTube inaingia. Najua YouTube inaingiza bunda lakini sijui how.
Inaingizaje? Yes.
Bi mkubwa akasema wewe fanya kama unapenda fanya. Sio ni okay. Alafu nikaanza pia kuweka kwa personality wa Isa wa Maomboi unatia kwenye nyani pia wengine walikataa mwanzoni. Huyu mjomba watufananisha na nyani ujue. Sasa mimi sio mboi sasa. Si ndio? Zile character. Nikasema unyama, bibi mkubwa akaona it's okay ni unyama, hamna chochote kibaya. Uko positive na mchongo. Unyama nikaa kimchongo.
Eh bana.
Katika hizo ambazo umeshafanya, kuna ambao unajua kabisa hii yani ndo ilikuwa no money kuliko nyingine zote. Ilikuwa ni ya issue gani na ilikuwaje?
Mimi nadhani ile ya kwanza to best. Ile yani unajua kwa kitu fulani.
Hem, tupigie hata tuikumbuke kidogo.
Ile si ndio ile wenyonyoma ndio umetuletea kibonge. Unafahamu ile unaenda kwa ile December fulani kama unapeleka mamdogo, unampeleka mamdogo nyumbani kumtambulisha, alafu wenye kiuso fulani wanakuchola. Unapishana hey we nyonyoma Jojuani huyo. Ya baby kwanza hiyo kija oh sema ugonile. Ugonile. Aha, hey ndio umetuletea kibonge. Yaani ujanja wote umeleta kibonge. Sijui hii ndio kwa ndio the best kwangu. Zipo nyingi lakini nadhani mimi kwangu sijui ndio ilipekaga.
Ila Baba Levo na Aristotle, hebu ipige hapa mwana.
Baba Levo. Kwa Baba Levo na Aristotle. Sema zipo nyingi, nimezani nimepiga mbili zile kama mbili.
Nataka ile ambayo kama na Aristotle anamfuata Simba pale.
Ngai na
Hao mafoda hajakaa vizuri bana.
ni nyingi na micheka. Yeah.
Hatari.
No.
Hivi kwenye muziki pia tupo eh?
Tubaki mchongo pia mzee wangu. Popote penye bunda tunaingia.
Mziki ilikuwa na penyewe ni kutesti kama comedy.
Choice.
Kama hujawa kwa mwambie kiongozi oya. Oya, yani kule ilikuwa inauma blaza, ilifika muda ulianza kutucheza Answers Choice. Sio kama unakuwa na kauchao fulani unamchekea sana bwana. Nakubali bigi. Njoo tena mdogo wangu. Yaani kule mdogo wangu pisi yake yenye bulichi mdogo wangu alianza kutupangia michongo tukaona sio unyama. Alafu njoo nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani kule pia mdogo asipokuzalia tutazaa wenyewe vile vile. Mdogo wangu. Unyama lakini.
Yeah, unyama sana.
Katika hizi sauti zote ambazo umeingiza, ipi ambayo ilikuletea bunda kubwa sana? Ilikuingizia bunda ambalo mpaka leo unalikumbuka, yani una wish?
Michongo imegawanyika.
MWAISA ndio ile sauti fulani inakuwa na miausho mingi.
Mm.
Alafu Nyonyoma kuna shikaji kwa backup kale, kaitwa Nyonyoma fulani kale.
Mm.
Ah, we mdogo wangu unafeli na wewe. Ah, we sio nyama. Unaipa bunda saizi unaonga saa 9 usiku we. Siku ya hapo yenyewe MWAISA ndio tulia mdogo wangu leo tuna yake mchongo mpwaji fulani. Watoto ni wengi mdogo wangu. Alafu Nyonyoma. Kwa hiyo Nyonyoma fulani ilikuwa mtu wa sasa kwa kale mwanafunzi kachuo, kana mitihani, kana nini, kana sapu, profesa sio sio kale.
Mm.
Alafu MWAISA ndio alikuwa ameusha. MWAISA alinipa bunda sana. Ile michongo ya shule ile michongo fulani proper.
Mm.
Kanyonyoma fulani kale.
Kanatulia pale.
Kalikuwa mchongo. Ila MWAISA amenipa michongo mingi.
Eh.
Hivi watu katika hicho ambacho tunakifanya, unahisi watu wanapenda topic za aina gani? Wanafurahia sana aga zinaenda sana.
Nadhani majority ya followers wengi ni vijana. Vijana wanapenda mishe mbambanga ambazo wanakutana nao kila siku na nini. Japo pia kuna wanafunzi lakini za kitaa ni nyingi sana, za kitaa kwa sababu ndio maisha ya kila siku. Hiyo mimi miusho ya vizinga, kupigwa vizinga vya gesi, mtungi wa gesi umedagi, mara kibao tunapigwa, si ndio? Umekusanya kabunda fulani, umesalimiana tu umekutia namba jioni nge. Mtungi wa gesi umeisha MWAISA.
Kibunda.
Mdogo wangu mbona mapema ghafla fulani. Kwa hiyo michongo watu wanakutana nayo daily. Au labda vitu kama hivyo.
Okay.
Okay.
Ah, unaigiza sauti ya unaweza ukaigiza sauti tofauti na hiyo ambayo unaifanya, labda sauti ya mtu fulani ni ile yani anavyoongea.
Ya mtu.
Eh.
Naweza, nilikuwa nafanya muda mrefu, nakumbuka nilikuwa nafanya muda mrefu, naweza kwa sababu nilikuwa na, lakini sio watu popular. Nilikuwa naigiza kwa mfano home, nilikuwa naigiza wote, sasa hivi wote. Sasa nikamuigiza bi mkubwa, nikashika wamejafika bi mkubwa, nikaigiza wakashtuka, kaja bi mkubwa nikamuigiza mshua, wote wakazima TV wakajificha, unajua hivyo.
Eh.
Skuli hivyo. Lakini
Kwa hiyo au kuiendeleza hiyo.
si lakini I can, nadhani naweza nikaifanya ni kitu.
Hebu piga ya Baba Levo.
Baba Levo, kila ndage. Hiyo kwa mkumbuki kwanza. Hebu. Damn. Mimi nitoka kwani ni concentrate naye sasa mimi ni concentrate.
Nani ambaye yupo kwenye kichwa chako hapo sauti yake unaweza kuipiga easy fast yani?
Ambaye hizi. Mpaka ni concentrate hii.
Mm.
Yeah.
Kwa experience yako toka umeanza kwenda kumpeleka mwanamke sehemu ya kulala, yani tunasema guest. Hivi unahisi kwa nini wanawake hawapendagi sana kuandika majina yao?
Nyenyewe na nguo mwenyewe ushangaa kile unaandika Motown. Ndugu yangu Motown Sanya na live toka Arusha naelekea Dodoma.
Wanadanganya sana watu.
Wanakuona mtoto wa Mbezi. Ndugu wewe si mtoto wa Mbezi. Mnatupa shida sana kuwatafuta mkivuta moroji ndugu wangu. Sasa Motown Sanya alikuwa live. Sio kwenye hiyo.
Mm.
Kumbuka kwenye unajua mwingine unajua kwenye mashow huko wapi huko Kitambe unachukua kipindi. Mwana kaenda kaandika hapa.
Motown Sanya. Watu wanadanganya sana pale.
Nadhani tu sana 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 sana.
Unahisi kwa nini? Kwa nini watu wanakuwa wanadanganya vile, na kwa nini wanawake hawapendi kuandika kwenye kitabu cha guest?
Sasa tukio mdogo wangu, kwa tukio si unajua ni mauaji fulani. Hey, unaenda kujizingatia. So unajizingatia afu unaweka real name mdogo wangu. Nikana kwenda kama unavyoenda kupima ngoma na nini, unaweza kuandika real name. So kuna wengi usiandike Motown sana. Ngomba fulani huko.
Mwamba fulani sio.
Mtu fulani huko Mwasandube, chapa hapo kati jina leo Mwasandube alfa nani Mwasandube wewe. Sio Motown wewe kausha. Kama lile dude likija sio lako nalikana sio mimi.
Alafu baada hapo unadagi.
Wadagi mapema sana mdogo wangu.
Unaacha manyoya.
Mm.
Ah we. So nyama.
Hivi mtu akikusnitch unamchukuliaje? Yaani ukagundua kwamba kuna mwanangu afu kanisnitch yani afu unamweka kwenye kundi gani na unamchukuliaje?
Yeah. Yaani mimi nadhani mimi naamini sana katika perception. Kila mtu ana uwezo wake kwa na maono yake kwa uwezo wake. Kwa ni mimi ni mtu napenda ndio maana kwamba napenda kuignore. Cause najua tu labda nitampunguza tu, lakini siwezi kukuletea noma, lakini nitakupunguza mwenyewe huyu asifike mpaka wake, boundary yake huyu hapa.
Mm.
Kutokana na mtu alivyo. Kwa hiyo ukitaka kugombana utagombana kila mtu. Kila mtu ana uwezo tofauti na akili tofauti na kila mtu ana malengo tofauti. Cha msingi ni wewe kujua mipaka yako. Huyu akivuka mpaka huyu hapa.
Mm.
Kwa mwanangu nyama imetosha.
Au sio?
Mwanangu kama huyu wewe dagi mwanangu wewe. Sidhani kama tutapoa wote, sio nyama.
Nakubali.
Au kama tutaishi lakini sitakusogeza karibu.
Hivi Mandonga ni mwanao?
Mandonga sio mwanangu ile unyama, namwamini mzee wa Ndoige. Akipigwa ni kama amepiga na akipiga ni kama amepiga vile vile. Si ndio unyama.
Eh. Disemba hii hapa mwanangu inaisha, tunaondoka na tunamaliza mwaka. Ukiangalia mpaka sasa hivi leo ni tarehe 3 ya Disemba, si ndio?
Yeah.
Kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya ndani ya mwaka huu?
Vitu vya kijinga ni vingi tunafanya mzee wangu. Kila siku tunafanya vitu vya kijinga, lakini je, ndugu wangu narudi kuvicheki kwamba hapa nimefanya ujinga nirekebishe wapi?
Miozo.
Huwezi ukawa perfect kila siku.
Mm.
Kwa unafanya kitu cha kijinga, namna mtu ambaye afanye vitu vya kijinga.
Wewe mwenyewe unachanga kufanya kijinga hata jana tu hapa, lakini kesho unataka upate tu ile, kesho upate jinsi ya kuangalia jana nilifanya nini. Upate muda kujiona. Unafanya tu vya kijinga wiki nzima, then ukakaa Jumamosi tu kusema hivi ni evaluate mzee, unyama niliofanya ni unyama, sio unyama.
Au sio?
Katika long run nitapata kitu, sipati kitu. Huu sio unyama.
Watu wengi huwa wanasema kwamba wakati wanaenda aidha kuoga au sio, toilet ni sehemu ambapo Ideas zinatoka, yani wana mawazo yanakuwaga mengi sana, ndo sehemu ambapo vitu vinakuwa vingi sana.
Ideas.
Kwa upande wako inakuwaje?
Hao watoto wakishua, mdogo wangu, wewe menu zetu unajua umekula mapera, hizo mawazo unatoa wapi? Ule pera za kutosha utapata idea kule.
Ni machozi yanatoka.
Sio, hey, wewe mdogo kwanza unapambana ni vita hii. Lakini watoto wakishua sio wanakula vitu rojo. Sasa ndio sehemu ya kupata ideas na relax. Wewe uta relax vipi mzee wangu?
Au relax pale.
Ile ni tukio fulani unaona kama kauzazi. Kauchungu fulani wewe pia ideas party kule, sio jamii party kule ideas.
Wewe kwenye kuna vitu viwili ambavyo mimi huwaga napenda sana kuwauliza washikaji. Umenielewa bwana? Toilet au sio? Kuna aina mbili ya vyoo, si ndio, vya kutumia, ambavyo kuna vile ambavyo vina unaweza ukakaa, si ndio bwana, ukafanya mambo yako pale, au sio bwana?
Watoto wakishua, sasa ndio.
Alafu kuna vile vya kwetu, yani sisi tunaondoka hivyo.
Nyinyi ndio mnafikiria idea.
Wewe unajua umetembea sehemu nyingi na umekutana navyo.
Sasa
Wewe ni kipi ambacho unakifagilia?
mimi mtoto mzee vya shimo mzee wangu, unapata idea pale kweli. Kwa unajishikilia shimo shimo, kanyaga kanyaga. Yule mtoto akishua mzee amekaa kwenye lile toy, amekaa kwenye lile mzee kama limtungi. Yule atapata ideas pale. Wewe huwezi kupata idea, kwanza una wenge. Huyu jamaa atagonga mlango kweli anayekuja. Zinakuwa nyingi. Of course watoto wakishua wanapata ideas, kaa kwenye vya kukaa vile wanapata ideas. Sisi ideas zetu zipo kule. Sisi tukienda kule ni si kuna muda fulani tu utaona mambo yako hayaendi, mambo ya kiwake, ideas zitakuja.
Idea zetu zipo wapi sisi?
Zitakuja tu.
Eh bana Maisa, ni kiasi cha shilingi ngapi ambacho mtu ushai kumkopa alafu akukurudishia lakini ulikausha tu? Na ilikuwa kwa nini na kwa nini ulikausha?
Kumkopesha mtu. Kuna mtu mwingine unaona alikuwa na shida. Kawaida kama 300 fulani tu. Oh, Kiomboy yeye. Lakini unaona alikuwa na shida lakini kashinda kwa clear, alikuwa amejipunguza mwenyewe. Sasa matatizo yapo mzee wangu. Yaani ndio imeisha.
Next time no.
Unadaiana mdaiana unaona kama imekuwa vita. Kwani nimekwambia sitakulipa. Alikuja kinyonge kichizi muda wa kulipa. Na wewe usisumbue na kiela chako, si ndio?
Kweli.
Unyama.
Ushawahi kutapeliwa?
Unamtupa.
Kwa sababu mimi nikiongelea experience yangu nilishawahi kupigwa mwanangu.
Kupigwa, kutapeliwa.
Tena ilikuwa hela yangu ya kodi mwanangu. Alafu ilikuwa mitaa ya Mbezi. Sio kwamba nilizulumiwa, ni kwamba ile nilipigwa
Dalali.
Sema na unaama
moja kwa moja.
Wewe ungemtangaza redio na TV wewe.
sana.
Umeona bana?
Msako wake ni mkubwa sana.
Unaama sana.
Ngoja niongee. Hiyo nakupa kwa mara ya kwanza, sijai kuiongea. Hiyo mimi bwana nilikuwa natafuta nyumba. Nilikuwa nataka nihame. Umeona bwana?
Wewe na Mchaga.
Niko langu na Richi Graphics, umeona bwana? Akaniambia watu tukacheki kwa sababu naye alikuwa anatafuta nyumba. Kwa hiyo tukaenda sehemu, tukaenda kwa wake mchongo bwana, tukaingia Mbezi fulani hivi Afrikana hivi kwa ndani hivi kidogo. Tukaenda tukacheki nyumba bwana. Nyumba kali. Afu ndani iko tuko wawili tu, umeona bwana. Ila mwenye shida sana wakati ule alikuwa Richi. Umeona tukafika pale nini, tukaicheki nyumba, mbona nyumba nzuri nini, chumba sebule nini kali nini, jiko fulani hivi au sio bwana? Afu uwanja mkubwa, afu mko mtu mbili. Umeona bwana, nikamwambia Richard, mbona nyumba kaa kali mwanangu, kaa humo. Ah, mimi bado bwana sijaikubali wala sana, mimi natafuta nyumba. Nikamwambia sikiliza, mimi nakaa humo au sio? Kwa mimi nikafanya nini? Nikaongea na ule jamaa nini, dalali, si unajua dalali akiwa anataka hela. Wewe mwanangu, hii nyumba inaondoka muda sio mrefu, fanyeni faster hiyo hela muipate leo.
Kuna mwana katoka
Yaani kuna mwana analipa saa 10, yaani saa 10.
Kuna mwana analipa saa 10, umeelewa? Mimi nikamwambia fresh basi, mimi nasikizia bunda pale litoke nini, alafu tunamaliza shughuli. Akaniconnect na mwenye nyumba nini, tukaongea bwana, nivumilie nini nitalipa. Umeona bwana, nyumba ilikuwa kwa mwezi ilikuwa ni 250,000 kama sikosei. Umeona bwana, kwa hiyo mimi nikajipiga na mwanangu nikatafuta kodi ya miezi 6. Umeona sasa shughuli hiyo? Tafuta kodi ya miezi 6. Nakumbuka siku hiyo tunaenda na Derek tena tunaenda kulipa mwanangu. Alafu kwenye wakati tuko kwenye bajaji namwambia Derek, "Oya mwanangu, hii hela mbona kama mimi nawaza kama tunapigwa hivi."
Baba.
Wasafi, Wasafi FM.
Mbeya, you want to chill with the big boys? Tunasema soma tambara, chukua maelezo. Tulia Trust wanakuletea Tulia Street Talent Competition 2022. Ni mashindano ya kuonesha vipaji mbalimbali kama vile kuimba, kucheza, kuchekesha na mitindo mbalimbali. Ni kwenye stage moja classic na yenye standard ya kipekee. Njoo uoneshe madoido na majojo yako yote kwenye stage, tucheke, tucheze na tuone mitindo mbalimbali. Zile catwalk, vunja mbavu pamoja na mabreka tutayashuhudia kwenye stage moja tu. Mashindano haya yatafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika hatua ya mtoano, na fainali sasa itapigwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika uwanja wa zamani wa Airport jijini Mbeya. Unga tela, usibaki nyuma, onesha kipaji chako. Ni Tulia Street Talent Competition 2022. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0657389521 au 0769331290. Kumbuka usajili bado unaendelea hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tukutane Tulia Street Talent Competition 2022. Kipaji ni fursa.
Umeona bwana MWAISA?
Oi.
Kwa mchongo kaakiwa pale mwanangu kama 1.5 hivi mwanangu. Umeona bwana, nikamlipa.
Kwenye huo mkumbo Derrick na nani kulikuwa mna mtu mwingine?
Nilikuwa mimi na Derrick, yani achana na Rich, Rich tayari tushatafuta mchongo tukaishi.
Maana kuna majina ukiyataja tunajua kuna utapeli ulichezwa hapa.
Hasa wakati tunafuata kwenda kulipa. Sijui ni roho tu iliniambia wewe mbona kama, nikamwambia Derrick, nikamwambia wewe mwanangu mbona kama hii hela kama tunapigwa hivi.
Molo track.
Umeelewa? Tukaenda nini nini
Machale hayo.
Machale mdogo wangu.
tukaandikishana kabisa. Sema unanielewa, tukaandikishana pale nini. Akawa ananidai jamaa 200,000, nikaimalizia ile hela, umeona bwana. Sasa kuhamia kwenye ile nyumba bwana.
Kipengele.
Kipengele ndo kikaanzia hapo. Kila nikienda bado namalizia vitu fulani, napiga rangi. Kumbe ile nyumba huyo jamaa tena kampangisha tena mtu mwingine ambaye pia ameambiwa sikilizia, namalizia marekebisho kwenye nyumba.
Da.
Kwa mtu mbili.
Mtu mbili. Alafu sasa kwenye hiyo nyumba sasa alikuwa mwanamke.
Alikuwa ni mwanamke mwanaume? Angeanzisha
Sasa si
Huyo alikuwa
mahusiano.
mdogo wangu mwanzo tu maisha.
mwanaume ambaye amenipiga, alikuwa mwanaume.
Yaani mliopigwa naye.
Huyo mwenyewe sikizia room.
Huyo mwingine sikujua hata alikuwa mwanamke
Aliyepigwa.
Sasa mdogo
inasemekana.
Ingeanzisha
Sema
wangu unaferi wapi na?
mahusiano.
bado hajahamia hata yeye. Umeona bado hajahamia inavyosemekana alikuwa bado hajahamia.
Sasa si mtakutana miajenge.
Umeona bwana? Sasa hiyo nyumba tena kumbe hapo alikuwa anakaga chini busy.
Aya. Biz gang.
Biz gang. Sasa hiyo Biz gang mimi wakati namtafuta siku hiyo kwa sababu dalali aliniambia hapa alikuwa na kamsanii fulani. Sasa mimi nimtafute Busy ili nimwambie wewe hapa hii nyumba vipi ikoje? Si unajua ile kuulizana fresh au mieusho. Eh bwana, siku hiyo nampigia Chin Busy, sikumpata hewani. Nimekuja kumpata nishapigwa. Ndo Busy ananicheki, wewe vipi? Nikamwambia mwanangu kuna nyumba fulani. Nilikuwa niliambiwaga umeshalipa.
Ni
Umepigwa. Akaniambia mimi mwanangu hapo aliniibia kila kitu.
Acha.
Ameenda kwenye mashoni nikarudi hana kitanda na nini wala nini.
Wajasiriamali.
Mwingine tena ambaye alipigwa kwenye hiyo nyumba. Na kuja kuambiwa tena Bajuni dancer wa Diamond yule.
Hiyo nyumba guest hiyo.
Akaniambia mwanangu sasa mwanangu nipige hapo. Sasa jamaa na yule anamtaja anaitwa Kidingi huyo jamaa. Umeona bwana?
Kama shida kumpata huyo mjomba.
Huyo mjomba bwana, mimi kiukweli ndugu yangu niliona bwana tayari mchongo ushaakiwa.
Huu mji utaparanganyika.
Alikuwa ananipigia sana story bwana siku. Unajua sana nilikuja kumuonea huruma wapi? Sikashawatapeli wale wengine ambao walikuwa wanaambia subirini kunafanywa marekebisho. Sasa wale jamaa inasemekana wakafanya tukio fulani kwamba wakamcheki. Yule dada akamwambia watu hebu mchekini huyu jamaa, mwambie tunahitaji nyumba. Si washajua ni mtu wa kuhaki michongo. Kwa watu wengine wakamcheki, bwana tunahitaji hii nyumba tumeipenda, iko hapa, tuko hapa kwako.
Ipo.
Kama vipi unaweza ukaja tukamalizana. Kumbe inasemekana ni wale ambao walitapeliwa wamemtengenezea mtego. Umeona bwana?
Kaja.
Kwa hiyo jamaa akajana ndugu yake wakaenda kwenye mjengo wao.
Mungu wangu.
Walivyoenda kujaa bwana, lile geti linasemekana likafungwa kap. Kichapo sana kikapigika. Jamaa alipigwa sana. Mimi nakumbuka siku hiyo nakuja kumcheka, nikamwambia hela yangu vipi?
Ameisha.
Ananitumia tu picha nikalazwa hospitali. Mpaka nikamwonea huruma tena. Kapigika sana, alikuwa afe.
Sio unyama.
Umeona bwana? Wewe kwa upande wako ushawahi kupigika ndugu yangu kwa namna moja ama nyingine?
No.
Kuminywa. Mdogo wangu kukandwa sijawahi mdogo wangu. Mimi ni mtu ambaye naepusha mazingira kwanza ya kukandana, sio unyama wangu.
Da kwa.
Mimi napenda tu oya, naweza kamuona kaona kabisa una kumudu. Mbwembwe nyingi za tulia mdogo wangu. Mdogo wangu basi kaa kwenye mezero usiguse vinywaji mdogo. Maanisha ukirudi na kwenye vinywaji ukatikiza mdogo wangu sasa unataka tu vita. Lakini siamini yake.
Da.
Hivi kwa nini kila mtu anapoingia labda kwenye fame, muona kama ulivyoingia kwenye comedy, tumeona umefanya MWAISA, umepata followers wengi, watu wanakujua everywhere au vile.
Sure.
Kwa nini mtu inakuwa lazima afanye uigizaji au lazima aingie kwenye mziki?
Nadhani njia za kujitafuta, unajua njia ni nyingi.
Si ushajipata MWAISA, tunakujua MWAISA.
Mtu unajitafuta, unajua ushajipata boys, lakini michongo ni mingi, wewe umeona variety, unaweza kaa tu MWAISA. Si ndio? Kuna michongo unaangalia wapi pengine unaweza kufit in. Una try hapa, unajaribu hapa, unajaribu hapa. Unaweza kushtuka nitakaje kuwa mfanya biashara, mimi sijui, si ndio? Kwa unajaribu kila mchongo unajaribu.
Yeah, sure.
Inspiration ya mziki ilikuja vipi?
Muziki ni kitu ninachopenda, afu muziki na washikaji wangu wengi wanafanya muziki, afu nakaa nao karibu. Kwa hiyo nikaona kama kuna nafasi hivi, alafu naweza nikafanya kitu, tukajaribu tukafanya kitu kikaenda.
Kuna maokoto yote tushaokota kwenye mziki au bado tupo tunajitafuta?
Yeah. Kuna maokoto tuliokota katikati hapa bunda fulani hivi tuliokota.
Show ushapiga nini mkoani?
Shapiga mlimani pale samaki samaki.
Ah.
Nikapiga kama hyper pia samaki samaki pale nani hapa mlimani afu na huko wapi?
Mlimani.
Masaki?
Masaki.
Masaki. Sure.
Okay.
Nakubaliana na sikupingi.
Nataka nifahamu kupitia mziki, si ndio? Ni ulikuwa unaifanya for fun au unaufanya kama mimi ni part ya mziki ambao unaufanya for fun?
Mimi nafanya for fun mzee wangu. Na enjoy, yani enjoyment. Na enjoy. Bunda inakujaga baadaye. Lakini mimi nafanya
Nakubali.
Haipingwi hiyo baba.
Bwana tulikopo naye Mwaisa Mtumbadi au vipi bwana kwenye Fresh Weekend kijiwe cha burudani bwana mwanangu we.
Oi.
Unyama ni mwingi wana wajaki mchongo leo au siwe?
Unyama ni mwingi mzee wangu.
Umeme upo?
Jaki mchongo. Leo ni Mwaisa fulani mtanesco mdogo wangu. Kama mtu alinikataa kitaka tayari mdogo wangu nazima hamna kula bata afu niko night shift. Meisha mdogo wangu. Oyo Mwaisa wameisha hao. Uko night shift. Viwanja vyote Tabata, Sinza, Masaki, Mbezi mdogo wangu mmeisha mdomea kanyaga. Soka po hapo. Boom.
Bwana Mwaisa Mtumbadi ndo tukopo naye kwenye kijiwe cha burudani Fresh Weekend sana. Tumefanya kitu ambacho nafikiri weekend yako inaenda fresh bila bugza au vipi bwana?
Bengalang.
Unyama ni mwingi bwana. So tukutane pale Dance Club maeneo ya Mwenge mpakani pale mida fulani kuanzia saa 10 pale shango la mabingwa linafanyika pale, tutakuwepo pale na wanangu wa Fresh Weekend, tutakula bata.
Yeah, mimi nitakuwepo pale.
Mwaisa pia atakuwepo pale, TANESCO wetu atarudisha mchongo kwa wakati ule.
Sema Dance Club leo wa kitimu mdogo wangu nimekula kitengo.
Au sio?
Kale mkitengo. Si wanangu hapo.
Unyama ni mwingi. Kwa hiyo tukutane pale Dance Club mida fulani ya saa 10 mpaka mida fulani mibovu hivi, tufanye show moja hivi la mabingwa wa mtaa pale. Games zinachezwa pale za kombe la dunia, tuna check game, tuna enjoy maisha. Chota miela mara nyingi uwezavyo, wanetu washachukua michongo yao mingi sana, pesa zimeondoka. Mimi naitwa Mo Town Sanya Nembo wa mtaki taki na mishe kibao. Tunakutana tena wakati mwingine.
Ankali mmoja hapa Arling Donald, that's my ID name. Na leo ndo ile siku ambayo bebi wako huwa yupo sana online.
Bana, mimi naitwa Milano Mills like Nicky, Nick Mills. This is how we do it.
Yeah, shout out sana kwa DJ Jacko 1 and 2, Amani Madebe au vipi bwana?
Jacob Abbas, Celebrizi, Mlinzi Getini na wengine wote na nyinyi mliosikiliza
Abasi Mgaza, Celebrizi, nakubaliana na wewe.
Mwaisa,
show.
Au sio?
kameramani wake.
Yeah.
Bwana tukutane tena wakati mwingine, endelea kuenjoy vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa kwenye kijiwe cha burudani. Ndo tunasema kwa siku ya leo tume sign out. Endelea kuisikiliza Wasafi FM kwa vitu vingine ambavyo vinaendelea.
Unajua habari waga namaliza vipi? Hala msiki.
So Dance Club baadaye baadaye ndo tunakutana hapo, inakuwa unyama zaidi kwenye shango la mabingwa. Easy.